Alikiba ameweza kufanyiwa interview na kituo cha Clouds FM na ameulizwa vile vile kuhusiana na masuala ya nani ambaye huwa anamwandikia caption za Instagram. Utakumbuka juzi ambapo aliweza kumwandikia ujumbe mzito sana Diamond. Watu wengi wakawa nadhani pengine yule sio Alikiba ama kuna mtu ambaye ameweza kumwandikia caption, ama wengine wakadhani pengine account itakuwa imekuwa hacked ama kudukuliwa. Umeona? So Ali amethibitisha kwamba hakuna mtu ambaye huwa anamsaidia kufanya lolote, whether ni kuandika sijui masuala ya caption huko Instagram ama kuposti ama kuchagua ipi iende. Tunafahamu mastaa wengine wengi nje ya nchi, kwa mfano Marekani na hapa Tanzania wapo ambao wanaendeshewa akaunti zao za Instagram. Yes, hawaandiki wao, wanaandikiwa. So yeye anasema kwamba yeye mwenyewe ndo huwa anaandika na hakuna mtu yoyote ambaye anampangia nini cha kuandika, na inategemeana na siku hiyo ameamka na mood gani. Kwa hivyo anaweza kaandika kitu kutokana na mood ya siku. Lakini kingine, Alikiba ameweza kuondoa ile mention ya Diamond Platnumz kwa sababu baada ya kuandika ule ujumbe mrefu pale chini alimtag ama kummention Diamond. So ameifuta ile, imebakia tu hashtag ya King Kiba.
Yeah, unajua juzi baada ya Alikiba kuandika ujumbe kumlenga Mondi, watu wengi sana iliwashtusha. Mimi kanapitia kwenye WhatsApp status za baadhi ya watu, wengi walikuwa na wameandika kwamba hawaamini kama aliandika ni Alikiba, na pengine labda akaunti yake kuna mtu ameihack au ule ujumbe ameandikiwa. Yaani asilimia kubwa ya watu walihisi ujumbe ule Alikiba ameandikiwa na mtu na si yeye ambaye ameandika, lakini kumbe ni tofauti, yeye mwenyewe ndo amekiandika kile. Na unajua ambacho nimejifunza ni kitu kimoja, maisha ya mtu huwezi kuyaelewa vizuri zaidi mpaka pengine kuishi naye kwa muda mrefu. Inaweza kawa kwa miaka mingi haujawahi kuona mtu fulani labda akiandika kiujumbe au kijembe kumlenga mtu fulani, haujawahi kuona hata siku moja, lakini ukahisi labda hawezi kuandika kitu hicho, kumbe nyuma ya pazia yupo na rangi nyingine, anaweza kabisa kabadilika na akaandika kitu ambacho pengine hukutegemea kabisa kama anaweza kuandika. Ndivyo ilivyokuwa kwa Alikiba. Yep.
So by the way, nilikuwa naangalia hii post yake imefikisha comments zaidi ya 34,000, na hii ndo post peke yake ya Alikiba ambayo imepata reaction kubwa sana kwa maana ya likes pamoja na comments nyingi sana. Unaelewa eh? Ukipita sasa hivi comments nyingi sana, na kwa kinachoonekana zinaendelea kuongezeka siku hadi siku. So kwa yule ambaye pengine alikuwa bado haamini kwamba Ali ameandika hii kitu, yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kupitia Clouds FM na kusema kwamba yeye huwa anaandika caption mwenyewe na huwa haandikiwi na mtu yeyote yule. Au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.